Tajiri kuna pesa takiwa ampe 600,000 kila mwaka, maskini hampe, amezuia humpa 500. Mwizi huyu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Balagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma hatta tarakaha ala al-mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nar. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikhwata al-iman, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam toka kutumilizwa kwake mpaka kufa kwake alikuwa na mapenzi ya hali ya juu kwa umma wake. Haya utayakuta lau utakuwa ni mwenye kupeleleza maneno yake yaliyoswihi tofauti tofauti kwenye vitabu tofauti tofauti vya hadithi vya kutegemewa, nasaha zake, miongozo yake, hofu yake kwa umma wake, tahadhari yake na kuwapa umma wake tahadhari kwa yatakayotokea mambo maovu maovu. Haya utayapata wakati utakaposhika sunna iliyothubutu kutoka kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam, ukaipeleleza kwa kufanya istiqra sana na tatabu ya zile dalili na ahadithi. Haya bila shaka utayakuta ni mengi mengi sana. Kwenye khutba ya leo nataka tuishi na hadithi moja peke yake, hadithi sahihi aliyoipokea Imam Ibn Majah, Sheikh Al-Albani katika Sahihul Jami' akaisahihisha hii hadithi ya kwamba ni hadithi haina mushkili wa aina yoyote. Tuitafsiri nukta baada ya nukta nyingine, uone maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, tahadhari yake na hamu yake kubwa ilikuwa ni kwa umma wake ambao ni sisi hapa waliotangulia na sisi na watakaokuja katika vizazi vya umma wake. Maneno haya yanawahusu wao. Kisha maneno haya yanapotafsiriwa na kushereheshwa yatakiwa yazingatiwe Waislamu, si mambo ya kusomwa tu hivi hivi. Tusomee hadithi, qala Rasulullah, amesema Mtume kadha kadha, umekwisha ushamaliza, basi watu watoke. La, ikiwa tutakuwa usomaji wa hadithi za Mtume ni hali hii, utaona maisha hayabadiliki kwa Waislamu. Kwa nini? Kwa sababu maneno ya Mtume hayasomwi kwa kuzingatiwa, yanasomwa ni kama story tu na watu kupeana upumbazi fulani. Tusisome kwa malengo hayo. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye hadithi hii amezungumza mambo matano. Mambo haya ya kuwa yatawafika watu yatakapopatikana mambo matano. Kutakuja mambo matano yatawafika nyinyi umma wangu yatakapopatikana kwenye maisha yenu mambo matano.
Sasa tusikize baadhi neno baada ya nyingine katika haya mambo matano, kisha wewe kwenye moyo wako ushike kalamu. Ikiwa limetokea weka tik, ikiwa bado utaweka wrong. Lakini yote aliyoyaeleza Mtume haya yametokea, na hii ni dalili ya kuthibitisha ya kwamba ilikuwa ni mtume wa kweli na ni mtume wa haki, na hazungumzi kwa hawa za nafsi yake, isipokuwa ni wahi anaopewa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi inasema, kunu mai khamsun, mambo matano, idhabtulitum bihinna, mutapewa nayo mtihani, yatawafika hayo mambo matano. Wa a'udhu billahi an tudrikuhunna, sema na jilinda kwa Mwenyezi Mungu na waombea kwa Mwenyezi Mungu musiyakute hayo mambo. Awaambia Muhajirin, lakini tuambiwa sote ambao ni ummatu Muhammad, mambo matano Waislamu yatatufika kwa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema la kwanza, lam tadhhari alfahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha, hautoenea uchafu kwa watu na wakawa wanadhihirisha maovu yale. La kwanza hili, kalamu yako iko tayari, uweke tik. Hautoenea uchafu kwa kaumu, kwa watu, maovu yale mpaka watu wakawa wanayafanya jahran shahara, wazi wazi, kweupe kabisa. Hakuna hata ile kuona haya mtu ya kwamba nitaonekana nafanya haya ni maasia, la, wazi wazi. Sasa maneno ya Mtume kuyasema haya, sasa lete picture katika asri tulionayo, maasi tunayoyafanya na machafu na maovu yafanywa kwa siri ama watu watangaza? Athani ni watu watangaza, watu watangaza. Na usiangalie mengi, utachoka kuhisabu, maana mengi Sheikh. Angalia tu uchafu ulioko kwenye simu basi. Hadithi hii ya Mtume ya kuambia tiatiki, hata usishauri moyo. Machafu anayofanywa shekhe, waume kwa wanawake. Waume sisi katika masimu, ucheze kiuno shekhe na udansi na ushike warembo, uoneshe dunia nzima ipate habari. Ni haya maneno ya Mtume, haitodhihiri maovu mpaka watu wakawa wanatangaza mwenyewe. Uchangaza mwenyewe, sushishe simu iPhone, uko kwenye rumu yake ameiweka pale, kisha akaweka na ngoma akacheza kweli kweli, kisha akairusha. Challenge hiyo, challenge ya nini? Kisha kila mtu pale akacomment pale kwamba yani umeua brother kwa hii dansi, umeua kabisa, umemvua nyanyi, umeua, lazima uue kwa sababu haya madhambi umeyakusanya mwenyewe, yatakuja kukumaliza wewe mwenyewe. Waume wako ndani katika kutangaza. Ukija kwa banati, hapo ndio usiseme Sheikh. Hebu niambie wewe, namba kubwa iliyoko hivi sasa katika ma Instagram na ma TikTok na mambo mengine katika ma social media hizi, namba kubwa ni wanawake wa Kiislamu, mama za watu, bibi za watu. Kisha watu wakitolewa khutba kuhusiana na udayuthi, ya kwamba wengi wetu wanaume sisi madayuthi, watu watatukana kwenye zile comment. Sasa nyinyi kwani mwafanya nini hapa? Fanya nini? Ni dayuthi. Huwezi kuniambia wewe mke wako wa halali yuko kwenye masimu na amejipamba kikamilifu na anacheza Sheikh, alafu ukiambiwa dayuthi ukasirike. Wakasirishwa na nini sasa? Ama huwezi wewe kuwa baba wa kisawa sawa binti yako na wajua una nasimu, umenitendekeze mwenyewe, dadi dadi ndio dadiho dadi, Umemtendekeza mwenyewe kwa masimu, sasa imekuwa ajirekodi kwenye mitandao, na ni fakhri kwako ukiambiwa mzee, kulingamana na dini, mwanamume akiwa hivi, binti yake akiwa hivi, ama mke wake, ama yoyote anayehusiana naye, na akawa ameridhika na haya, huyu ni dayuthi, utataka kupiga watu ngumi. Yani manake wewe sahaba hufai kuitwa dayuthi. Yale binti yako anayoyafanya, mkeo anayoyafanya, familia yako anayoyafanya machafu, yale huwa ni halali. Mwenye kusema haya maovu hundri mwenye madhambi hufaa atiwe kwenye jahannam, tena khalidina fiha. Tusiendeni hivyo Sheikh, sisi tusiharibu dini. Tukipewa nasaha tukaona wenye kutoa nasaha ndio waharibifu. Maneno ya Mtume haya, lam tadhhari alfahisha, maovu hayatoenea kwa watu mpaka akawa wanayatangaza, watu watangaza mpaka vitu vya halali Sheikh. Na siku hizo ukitaka wewe kujua maisha ya watu usijichokeshe. Zamani ilikuwa ukitaka kujua maisha ya mtu mpaka umchunguze mkewe yukoje, yuasikizana na mkewe hasikizani, wapendana na mkewe hapendani, mambo ya kizamani. Saa hii usijisumbue, uwe pata namba yake tu yule mume, ama kama ni mwanamke awe na namba ya yule mke wa yule bwana, habari zote atakueleza mwenyewe mwenyewe bila kuambiwa. Ukifungua happy birthday, I love my family. Family nini? Family ifundishe adabu. Family, love my family. Sasa mwenyewe atakueleza haya yanatangazwa na sisi wenyewe. Adha wa amar, mtu muweke wewe mkeo ueleze, leo amezaliwa, wewe ndio chaguo langu mpaka kuzikana. Kuzikana utakimbia siku ya kifo, kikoani huendi wewe. Mimi na wewe mpaka kuzikana, tutakuatia mwenyewe pia umwogeshe, umveshe sanda, ukamzike mwenyewe bila sisi. Mambo ya kipuzi ambayo hayana maana, sisi Waislamu ndio tumeyakumbatia. Haya atakapodhihiri, la kwanza hilo liko hakuna. Mbona watu wanaangalia hivyo? Hakuna, liko wazi hilo la kwanza. Kukitokea hayo, Mtume asema fasha fihi mutaun, watu hao wataenea, watapata kutoka mbinguni gonjwa laitwa taun, ugonjwa mbaya sana. Wal aujau, watapata na maradhi mengine, allati, ambayo kwamba lam takun madhat fi aslafihim alladhina madhaw, maradhi ambayo hayakuweko katika umma ziliyopita, watakuwa nayo hao watu, sababu machafu yao wanayafanya wazi wazi. Na maradhi yako twashuhudia kila mmoja, siku hizi shekhe imekuwa maradhi sampuli sampuli bana, mara kuna dengu, mara kuna pojo. Pojo kwa sababu ya kuanika machafu na dengu. Sijui kuna korona, ukivuta sijui haya korona zote hizi watu utafuta sababu. Na nilivyosema mwanzo wa khutba, nilisema ya kwamba ukizingatia maneno ya Mtume hupati tabu. Linalotokea walishika ndoo hapa kwenye meza ya uchunguzi ya Mtume, jibu linatoka wazi. Lakini sasa likitokea sisi huwa kila mmoja mbio huitwa madaktari, chunguzeni. Chunguza nini? Waambieni wasomi, chunguzeni, mbona kuna korona? Wasomi wakaangalia, kumbe sababu ya korona Mtume alisema machafu yakifanywa waziwazi mutapewa maradhi ambayo hayakuweko kwenye umma zilizopita. Kulikuwa hakuna korona Sheikh, kuna korona zamani, kulikuwa hakuna kensa, hakuna maradhi haya ilikuwa. Kwa nini yamekuja? Ni kwa sababu ya maneno ya Mtume haya, machafu yakifanywa wazi wazi lazima maradhi yatakuja sampuli sampuli. Ili la kwanza. Walam yanqusu almikyala walmizana, na wenye biashara hawatopunja watu katika mizani, illa ukhidhu bisinina, isipokuwa watapewa mitihani ya ukame, wa shiddati almauna, na bidhaa kupanda juu, wa jauri sultani alaihim, watapewa na viongozi ambao watakuwa ni wenye kuwa dhulumu wao. Sallu ala nabiyikum Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Haya maneno shekhe, utafikiri Mtume uko hapa Masjidi Yusuf Migadini ndio huchueleza.
Wallahi tena Sheikh. Sasa wewe jaza mwenyewe. Wenye biashara hawatopunguza mizani zao, na naam, mizani za punguzo za kila aina, kila aina. Ukienda masokoni ni mizani za punguzwa, na onyo zilitoka kwenye Qur'an, wailul lil mutaffifin, ole wao wenye kupunja punja watu katika mizani, alladhina idha ktalu ala nnasi yastawfun. Mambo yako wazi Sheikh. Sasa ikifikia wakati wenye biashara huchia mizani kwa makonde, watakalopewa ni hilo, bisinina ukhidhu bisinina, watapewa ukame, wa shiddatil mauna, na bidhaa kupanda. Wewe usikii kile unaambia kile unasikia hivi sasa, usikii gesi. Hey, gesi kuu ndogo 1500 ilikuwa 700. Mizani. Usicheze mbali na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sukari ilikuwa kilo moja shilingi 50, imefika shilingi 200, bado itafika 600. Kwa nini? Kwa sababu mizani, mambo yako wazi Sheikh. Wajauri sultani alaihim, na watapewa viongozi ambao watakuwa ni wenye kuwa dhulumu wao. Hatudhulumiwi na viongozi sisi? Hudhulumiwa miaka ngia miaka toka, watu hawachifahamu. Lakini ikifikia sasa wakati watuhitaji sasa, hutezeshwa biriani na Waislamu kwa biriani. Pigwa biriani yao binagili pale, mheshimiwa, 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 kwa sababu ya biriani. Mheshimiwa gani hizo? Wanatekwa, kimaliza hupangishwa line 500 500, wewe ndio mheshimiwa. Na wenye nchicha mambo haya Meru pale, peana zote hizo bure leo. Mheshimiwa wewe hapo umeweza, umeweza nini ndugu? Utezwa shere Sheikh. Ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kumbe tutapewa viongozi ambao watakuwa wakitudhulumu miaka ngia miaka toka, sababu hatuijui. Utafuta tubadilishe, tumweke huyu, tumweke huyu. Kumbe sababu Mtume asema ni kwa sababu ya mizani na machafu kuenea. Machafu yakienea mambo yatakuwa ni hali kama hiyo. Ikhwatal iman, walam yamna'u zakata amwalihim, hawatozuia zaka matajiri, illa muni'ul qatra minas samai. Zaka zikizuiliwa, mbingu inazuiliwa kutoa nini? Mvua inazuiliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tizama Mombasa hii kuna matajiri, kuna matajiri bimaana alkalima. Pengine mtu kwa kila mwaka atakiwa atoe karibu milioni 10. Ni matajiri wangapi na wamaskini wako wangapi? Ingekuwa ni ile zaka yenyewe ile, pigwe mtu sinti mwakani, yeye ndiye asimame atoe zaka, umaskini ungekuwa umekwisha. Lakini hakuna, usimamishwa watu. Ikifika zamu yako ukipokea bahasha, ukifungua shilingi 200, kanunue mfuko wa sima na mboga ule kaiale, imekwisha zaka imesia Sheikh. Umasikini uko pale pale. Ndio Imamu Sha'rawi asema katika maneno yake ya hikma kabisa, sema idha raaita faqiran fi biladi almuslimin, ukimwona fukara katika mji ambao kuna Waislamu wa kisawa sawa, kuna Waislamu wengi sana, fa'lam, basi jua anna hunaka ghaniyan, kuna tajiri kwenye ule mtaa, saraka malahu, ameiba mali ya yule tajiri. Kaulizwa, kivipi sasa tajiri ataiba mali ya maskini? Akaambiwa naam, angezitoa zile 600,000 kila mwaka kuwapa maskini, maskini ingekuwa hakuna. Ndio maana maneno yake, ukiona maskini katika mji na kuna Waislamu, elewa kwamba kuna matajiri wanawaibia nini? Wanawaibia pesa zao. Idhan lam yamna'u zakata amwalihim. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hawatozuia matajiri kutoa zaka za mali zao isipokuwa Mwenyezi Mungu atazuia mvua kutoka mbinguni. Walaula albahaimu lam yumtaru, lau si wanyama mvua pia isingeteremshwa. Ina maana gani Mtume kusema walaula albahaimu? Wanazuoni wasema ay laula wujudu albahaim ma nazala alaihimul mataru minas sama, lau si kwa sababu ya wanyama hawa walioko kina mbuzi na ng'ombe na ngamia na wengineo, Watu wasingepewa mvua, liannahum la yastahiqunahu, kwa sababu hawastahiki kupewa mvua kwa madhambi wanaoyafanya. Wa hadha, kisha wanazuoni wanasema hadha dalilun, ni dalili ya kuonesha shiddatu ghadabillahi alaihim, ukubwa wa hasira za Mungu kwa wenye kufanya madhambi haya. Na ni kama kwamba wanyama ni bora kuliko wao. Subhanallah, inna Allahu latifun biibadihi, Mungu ni mwenye huruma na ni mpole kwa waja wake. Maana ya maneno ya Mtume ni kuwa watu waeneza machafu waziwazi kwenye masimu Waislamu, watu wapunja watu kwenye mizani, matajiri wazuia zaka zao, hawa hawastahiki kupewa mvua. Lakini Mtume asema Mungu yuwaileta si kwa sababu yao, kwa sababu ya kuwahurumia wanyama tu. Lao ingekuwa dunia hakuna wanyama, ni sisi tu kina Bwanleni, sisi peke yake, sio? Na twafanya haya. Mtume asema hakunyeshi mvua Sheikh, kabisa, tena hakunyeshi. Lakini kwa kuwa kuna na viumbe wengine, lau kukizuiliwa mvua, viumbe wengine wa Mungu watakufa na hawana makosa. Mungu akaiteremsha kwa sababu yao, si kwa sababu yetu sisi. Wewe angalia maneno ya Mtume hapa yanatuonesha madhambi haya inafikia wakati kwamba wanyama wamekuwa ni bora kuliko nani? Kuliko sisi Waislamu. Tayib, kisha Mtume anasema walam yanqudhu ahda Allahi wa ahda rasulihi, watu hawatovunja ahadi ya Mungu na ahadi ya mtume wake, illa sallatallahu alaihim aduwan min ghairihim, Mwenyezi Mungu atawaletea adui asiyokuwa wao. Fa akhadhu ba'dha ma fi aidihim, wale maadui wakachukua vilivyomo katika mikono yao. Ay istawlaw ala ba'dhi ma indahum min al-amwali wal mumtalikati wal buldani, maadui Mungu atawaleta wasiokuwa sisi, watatupokonya baadhi ya miji tulionayo na baadhi ya vitu tulivyovimiliki na baadhi ya mali. Haya yametokea, pengine ukisoma hivi hivi huwezi kuelewa mpaka nkupige kofi la fahamu kidogo, utasema mkweli imetokea hii. Hii imetokea pia hii. Kivipi? Sisi hachukua na mabiashara huku, biashara sampuli sampuli zilikuweko Sheikh. Miji hii ilikuwa si ni sisi tu Waislamu, biashara zetu zimetolewa zikapelekwa kule kule, watu wakafanya maandamano wenye malori, twataka haki zetu, hutafuta sababu ilikuwaje zikatolewa huku zikapelekwa kule, hawaelewi. Mtume leo yuwapasha habari, sababu ni kuwa watu wamevunja ahadi ya Mungu na mtume wake, na hawataki kuambiwa hilo hao. Yaani sisi sijui tukoje. Sisi tukipewa adhabu huwa ni hasad, huwa ni watu watuonia kijicho, si kwamba tumefanya madhambi mpaka tukapewa adhabu. Hakukugurishwa mambo ambayo alikuwa akifanywa hapa, hivi sasa yafanywa miji mengine mengi sana Sheikh. Hatukuwa na miji sisi, baadhi yao watu wakanyang'anywa mengi sana Sheikh. Miji ya watu hivi sasa imetukuliwa, wamebakia utowe mato, hawajui sababu. Sababu ni haya Mtume aeleza Sheikh, ya kwamba watu hawatovunja ahadi ya Mungu na mtume wake kisha wakaachwa tu wastarehe hivi hivi, isipokuwa Mwenyezi Mungu atamleta adui asiyekuwa hatokamani na wao, atukue yale yote walioyamiliki, wabakie hali ambayo si ya sawa. Lengine Waislamu, wama lam tahkum a'immatuhum bikitabillahi watakhayyaru mimma anzala Allah, viongozi wao hawatoacha kuhukumu na kitabu cha Mungu, illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum, isipokuwa Mwenyezi Mungu atawafanya watakuwa wao kwa wao ni maadui. Kwenye la kuhukumu na kitabu cha Mungu, hili pengine hatuliwezi, ni jambo zito sana, lakini nilizungumza kama twakumbuka kwenye mimbari hii nikasema kufuata dini ya Mungu na sheria yake inaendana kutokamana na uwezo wako. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha fattaqullaha Mastata'tum, mcheni Mungu munavyoweza. Mungu si dhalimu eti pahali fulani huwezi kupafikia, pamoja na kwamba amekuamrisha, lakini uwezo wa kufika huna, aseme madamu mmekuamrisha lazima ufike. Si hivyo mambo. Ndio utakuta ukipeleleza katika ibada kubwa kuliko zote ambazo ni swala. Mungu alisema watu wakiswali wasimame, ndivyo sivyo? Lakini alijua kwamba kutakuja watu watakuja kuwa wagonjwa, akabadilisha. Huwezi kuswali kwa kusimama, swali kwa kukaa. Huwezi kwa kukaa, kwa kulala. Shay tadarrujan, yani uwezo wako unavyoweza, na mambo yote yako hivyo hivyo. Sasa kwenye hili la hukumu ya Mungu, sheria ya Mungu kutawala, mimi nasema watu wafanye, hususan viongozi wetu ambao Waislamu, kwenye hizi sehemu ambazo Waislamu ni wengi, wafanye mambo ambayo watayaweza, itakuwa si fujo wala haileti mgongano wala kuikosea serikali. Yako mengi Sheikh. Kwa mfano nilisema iweko sheria madarasa zote zitumie syllabus moja, iwe kama skuli. Madarasa zikifungwa zafungwa kwa pamoja, zikifunguliwa zafunguliwa kwa nini? Kwa pamoja. Hili tutakuja kushika bunduki, mbona manhaji yenu mmoja? Haifanywi hivyo. Hili halileti tabu kabisa. Lengine, sisi tuko huku ni Waislamu, sheria yetu haitaki wanaume na wanawake wakae pahali pamoja, imekataza. Tunapoweza tutatofautisha wapi kwenye masipitali, tujenge sipitali kila sehemu. Sipitali hizi ni za wanawake, madaktari wanawake, wanawake watibiwe huku, wanaume watibiwe huku. Tutakuja kuchua risasi chuvua wapi pia? Basi itakuwa ni hatari. Hii haileti tabu Waislamu. Lengine, masala ya niqabi hizi, hijabi hizi, kwa ambao si Waislamu hili si lazima kwao. Tunazungumza ambao ni Waislamu, ya kwamba watu wasichana wakitoka wajistiri, watu wavae niqab wajistiri. Hili pia laweza likawekwa na hakuna tabu yoyote kwa serikali. Sasa ikiwa haya madogo hatuyawezi, yale makubwa sijui kama tutayaweza. Na idara kuu inatizama, hawa wataka amri yangu, hawa wataka sheria yangu itawale. Hebu kwenye haya madogo madogo haya wafanya yapi? Sasa ikisha kuona idara kuu mbingu ya saba ya kwamba hawa wataka kufanya, wameyafanya haya, mengine hawana uwezo, Mungu analeta taufiki, mengine yanafanyika. Mathalan lingine, viongozi wetu wa Kiislamu tulioko huku na sehemu kwingine kokote pale ambapo Waislamu ni wengi, kuwekwe sheria kama mathalan durusi hizi misikitini, serikali zile ndogo isimamie, kununuliwe makamera, kupangwe ratiba ya maduati, mashekhe tofauti tofauti, leo mtakuwa hapa, huyu atakuwa hapa, ziwe ni darsa, kufunguliwe TV zetu za Kiislamu, tueneze masala ya kidini, angalau Mungu aone kwamba hawa Waislamu kweli wataka dini yao. Kilo mwangalia TV mato panga sinti tu, upanga sinti tu, hakuna anayetaka dini shekhe. Tuambie neno ukweli shekhe, ni mbio tu. Hebu tuulizane sisi hapa tukitoka leo tutafanya lipi ambalo la husiana na kuipeleka dini ya Mungu mbele? Hakuna. Kila anayetoka hapa atakwenda kazini kwake, ukichezea kwenye kichwa ushishe mouse, huangalia email zimeingia ngapi, sinti ule amechuma mzigo hakuchuma. Ndio kazi yetu shekhe. Hakuna hati kikao dini ya Mwenyezi Mungu ifanywe vipi, mitaa imeharibika hii, akhlaq zimechefuka, tufanyeje? Tuweke durus na serikali ndogo zihimize watu waje katika darsa, na siku nyingine wao pia waje wasikilize kushajisha watu. Hayo hayafanywi, ya upuzi ndio wanaofanya mabarabarani, mabanati na wake za watu, mabango, mheshimiwa, mheshimiwa, fujo na kwambia moja kwa mbili. Wanaoyataka wao maslahi yao huwa wanatoa amri kali kali, lakini haya ambao ni ya dini kila mmoja hana habari nayo. Hali ikiwa hii, Waislamu tutabakia hivi hivi miaka ngia miaka toka, malalamishi mengi, hatuna viongozi, sijui mambo yamekuwa, maisha yamekuwa magumu, maisha yamekuwa kadhaa, mpaka ukishtukizia shekhe, uko wapi? Kaburini.
Alhakumut takathuru hatta zurtumul maqabir. Sisi twendeni mbio na dunia tu mpaka ukishtuka shekhe, uko kaburini, ukinywa kitu ambua man rabbuka, utajibu kwa uzuri, utoe mato kama hao uliopigwa jiwe la kishogo. Man rabbuka, hujui rungu mtu shekhe. Wa ma dinuka wa man nabiyuka, huna ujualo. Wewe ulikuwa ukienda mbio hupanga biashara tu na sinti zitaingia vipi? Haya mambo matano Waislamu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyoyaeleza, na ndiyo yaliyofanyeje, yaliyotokezea na maafa tumeyaona. Nasaha kwetu sisi tujiepushe na haya. Nasaha kwa wenye mabiashara wafanye biashara kwa njia ambayo ni ya haki. Nasaha kwa matajiri wawajibike kutoa zaka zao kama anavyotaka Mungu. Nasaha kwa Waislamu tusivunje ahadi ya Mungu na nani? Na mtume wake. Nasaha kwa viongozi wetu wafanye ambao ni madogo. Toeni amri ndogo ndogo shekhe. Kulitolewa amri hapa ya kuvaa maski hapa, subutu tembee bila hiyo, kama huendi ndani na ukatoa na sinti shekhe. Na wale kina mama na wananisikia wako upande wangu huku wa kushoto, wananisikia vizuri sana. Hakuna aliyekuwa na sinus wala hakuna aliyekachika pumzi. Sikize vizuri sana ndo mjue sisi hatujielewi Waislamu. Sisi huambiwa tuvae ninja. Kina mama na kina dada, vaeni ninja, hamufai, mmejipamba mtoke kweli, lakini wajua joto, alafu mimi nina sinus. Mimi nikivaa ninja huwa pumzi zanikatika. Mbona umevalishwa burangeti kwenye pua barabarani kwa sababu ya corona? Mbona ukukachika pumzi? Hizi pumzi ukachika kwenye dini peke yake. Yaani ikija masala ni dini, Waislamu tuna orodha ya mambo ya sababu itakuwaje, sijui ni kadhaa ni kadhaa, lakini amri hizi hizi zikitolewa na wengine sio tena watu shekhe. Sasa kuna nini? Kumepungua hali, alhamdulillah, tunamshukuru. Wakati ule uweza ukatoka ukifika barabara, mmesahau barakoa, uvio nzee wera kurudi, huna pumzi. Mungu atuongoze. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allaha yunadi ibadal mu'minina fayaqul inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma izz al-Islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din ya rabbal alamin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.